Je, ni sahihi kumwimbia mke wako nyimbo za mapenzi?
Ni sahihi kumwimbia nyimbo za mapenzi?
Mke wako.
Hii kawaulize waliooa.
Je, ni halali
Kwanza huu ni upagani. Hata mchumba wako we usimtumie nyimbo za mapenzi. Hili swali la muhimu sana. Unaweza mtu akachumbia, anaangalia nyimbo hizo za dunia za mapenzi, anamrushia kipande. Ni upagani. Nimesema mapenzi sisi ni kitu cha mwisho. Unaanza upendo wa kimungu, mapenzi yanafuata. Sasa uko naye ni mke wako, unamwimbia nyimbo za mapenzi ili iwe nini? Ni uchafu. Watu wa dunia wale ambao wanataka wabembelezane kwanza ndio wanaimbiana nyimbo hizi. Sawa wapendwa? Sawa. Ila hili ni tatizo, kurushiana rushiana vipande vya nyimbo za mapenzi kwa mchumba wako ili asikie sisi tunamwimbia Bwana, tunamsifu Bwana, tunamtukuza Bwana. Ndio anayefanya.
tunakaa muda gani kwenye mahusiano ili kuingia kwenye ndoa?
Naomba neno mahusiano mlitoe kwenye uchumba. Sawa, inategemea na maandalizi, lakini tunashauri siwe miaka mingi sana. Usikae kwenye uchumba miaka mitatu minne bila sababu, ila kama kuna sababu ya kimasomo, mmechumbiana, mwingine akapata scholarship kwenda Urusi miaka 7, hilo ni jambo jingine. Lakini nyumbani tu hapo, kijana usipige chenga. Mwaka wa kwanza unapiga chenga, mwaka wa pili unapiga chenga, ni mbaya, unampotezea muda mwenzako, kwa sababu mtu ukishamfunga hivyo hawezi kuwaza plani nyingine, anasubiri muingie ili muanze kupanga mipango pamoja. Kila mwaka naomba tuahirishe mpaka mwakani, nafika tuahirishe tena. We kijana ni muhuni, acha kabisa, utamdhuru. Na tutaliangalia baadaye, maana unapochukua hatua kuna maandalizi ya kijana. Sawa jamani? Usianze pia kutaka kuoa wakati unalala kwenye kisalfeti hata kitanda hamna. Hatutaki ujinga wa namna hiyo. Wewe utubebe binti yetu kamgaragaze kwenye magunia, halafu unasema imani. Imani uwe nayo wewe, ilete kitanda, sio imani ya kulala kwenye magunia. Sema amina.
Amen. Sahihi. Anasema ni sahihi kumwacha mume au mke?
Hiyo sio sahihi, imekataliwa na Biblia. Hakuna kuachana.
Je, neno uchumba katika Biblia limeandikwa wapi?
Uchumba, courtship lipo katika Mathayo, linaeleweka. Akamposa, neno kuposa maana ameposwa, neno kuposwa ni uchumba. Sawa jamani? Kwa hiyo anatumia neno kuposa, courtship ndio hilo hilo. Sawa jamani, eh? Amemposa maana yake ametoa taarifa la kusudio ya kumuoa. Sawa jamani? Na ndio maana uchumba hatutangazi mpaka kwanza alipe nini? Mahari. Maana yake posa iende, ile posa ndio inaidhinisha sasa wewe umechumbia. Umenisikia eh? Kwa hiyo amemposa ni ndio uchumba umeandikwa. Tumemaliza eh? Safi.
Je, ni halali kufanya harusi leo? Hii ni sherehe na maana.
Je,
Ni halali kufanya harusi leo?
kufanya harusi leo ana maana gani?
Hii ni sherehe.
Labda kama yupo aliyeliuliza swali hilo atusaidie. Yupo? Amejificha. Ni halali kufanya harusi leo?
Na maana ya sherehe zile zinazoambatana na harusi.
Eh? Anamaanisha nini? Kama upo tusaidie. Eh? Sema tu, sio aibu.
Yeye anauliza kuwa ni halali kufanya harusi siku ya Ijumaa.
Siku ya hiyo unawaza wewe au alimaanisha hivyo?
Wazo lake muulizaji.
Unamjua? Sasa kama umjui utasemaje anamaanisha? Au ni wewe sasa? Usiogope, ni wewe. Basi kama ni wewe hatuwezi kulijibu kama halina mwenyewe, maana tunakuwa tunajibu kitu ambacho hakieleweki.
Amen.
Ila kwa swali lako mwenyewe, wewe mwenyewe, siku yoyote watu wanaoana.
Hakuna cha siku fulani ndio ya kuoa. Unaweza ukaoa Jumatano, Alhamisi, siku yoyote. Jumamosi inapendwa kwa sababu ni weekend, watu watakuwa na muda wa kutosha. Lakini tunakufungia tu hata usiku wa manane, asubuhi, mchana, hakuna shida. Sasa bado taratibu ndio zinazozingatiwa kwamba hilo tukio linahitaji watu. Kwa hiyo tukiweka muda ambao watu hawawezi kuwepo, sasa utakuwa umefanya nini? Sawa eh? Lakini hakuna mpaka. Na majira katika nchi tofauti tofauti yanatofautiana kulingana na aina ya shughuli. Kwa mfano sehemu nyingi hata Mozambiki ibada za jioni wanafanya usiku, wanaanza saa 1 na kuendelea. Mikutano ya injili nilikuwa nafanya usiku, watu wako busy. Kwa hiyo mnaanza saa 12 mnaenda mpaka saa 3 kwenye viwanja vikuu vya kitaifa, taa zinawaka. Kwa hiyo mazingira yanatofautiana na mahali mahali. Sawa.
Ameandika na jina kabisa. Anaitwa John.
Achana naye.
Anasema jana mchungaji alisema Roho Mtakatifu anaitwa kijina hii, lakini niliambiwa kwamba Mungu hana jina.
Alisema neno kijina maana yake pronoun, halina maana jina lake. Anatumia kijina, neno kijina ni pronoun. Kuna jina noun na kijina pronoun. Kwa hiyo hii sio jina lake, ila kinatumika neno hii badala ya neno Yesu. Linaweza ikatumika yeye Yesu, sawa eh? Au yeye Roho. Anasema nitawapa msaidizi mwingine, yeye atakapokuja atawatia kwenye kweli yote. Neno yeye hutumika kwa binadamu tu Kiingereza, japo Kiswahili yeye ng'ombe, yeye nani, ni vurumai. Sawa eh? Kwa hiyo Kiswahili haina mipaka. Sawa eh? Umeelewa eh? Asante sana. Kwa hiyo haina maana Mungu wetu jina la, yani Roho Mtakatifu jina lake anaitwa hii. Hapana, haitwi hii. Sawa eh? Asante sana.
Uchumba unatakiwa kukaa muda gani? Ameshajibu mchungaji. Na je, katika huo uchumba wakianguka hao watu wawili inakuwaje? Wanatengwa au wanafukuzwa kanisani?
Kwanza, kwa nini wameanguka? Namba moja. Kwa hiyo si swala la kuanguka tu, kwa nini wameanguka? Hilo ni swala la msingi sana, ili tusirahisishe mambo. Wakianguka wanatengwa, baadaye wanarudishwa. No, wameanguka kwa nini? Na Biblia inasema Waebrania 6:4 mpaka 4 mpaka 6. Naomba soma mmoja Waebrania. Naomba tusome hapa ili watu wasifanye negligence. Hili ni swali nyeti. Aha. Aha. Sema kwa sauti sasa. Hawakusikii sasa. Haya, soma. Basi umesimama wakati sauti imegoma mwanangu.
Amen.
Soma sasa kwa maana.
Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kuonja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka.
Aha. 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 Aha.
Baada ya hayo
Wakaanguka baada ya hayo. Haifai.
haiwezekaniki kufanya upya tena, hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
Asante. Mwingine asome Petro wa pili 2:20 hadi 22. Mwingine Petro wa pili, ili tuelewane, hili swali ni muhimu haraka. Mwingine Petro wa pili 2:20. Aha.
Petro wa pili 2:20.
Hadi 22. Soma.
Biblia inasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo.
Aha. Aha.
Kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Aha. Aha.
Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
Aha. Ndio. Aha.
Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni.
Mithali. Aha. Aha. Wewe utamfanyaje mbwa anarudia matapiko? Ana anatapika anakula. Unaosha nguruwe anakimbia anakwenda kugaragara tena. Utamfanyaje? Ni mbaya sana, naomba muogope. Ni mbaya sana. Biblia inasema haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu. Sio hata wakitubu, hata wakatubu. Maana yake ni ngumu sana kuwaleta kwenye toba. Nataka muelewe kwa nini. Kwa nini wamefanya haya? Kama walijua amri takatifu na njia ya kweli na Roho wakajazwa, wanaangukaje? Na kama ni makusudi, hawa ni ngumu sana kuwafanya upya tena. Kwa hiyo nataka mlielewe hili jambo ni gumu. Sawa eh? Kwa hiyo ni lazima watatengwa hawa watu. Lakini itategemea, umenisikia, na watakavyosikilizwa. Kuna wengine wanaweza kufukuzwa kabisa na kuna wengine wanaweza kutengwa. Inategemea na hiyo kesi itakuwaje, mazingira gani na ilikuwaje. Umenisikia? Ehe. Maana mwingine anaweza akambaka mwenzake, amekwenda mle akamfungia mlango akalazimisha. Sasa utamfanyaje huyu? Ni wakufukuza kabisa, na hilo liuchumba linakufa, linafutwa, halitatokea tena. Mbakaji hawezi akaja akaoa. Kwa hiyo inategemea hiyo kesi imekwendaje. Au msichana kenyewe kamekwenda kenyewe kumtembelea mvulana kwenye chumba chake, kamejipeleka kenyewe, halafu kapeleke kanisani haka toa kabisa takataka. Hizi vitu lazima vishughulikiwe kwa ukali ili kuweka nini kielelezo. Kwa hiyo tunaangalia ilikuwa kuwaje details kabla hatujafikia decision kwamba tulichukulieje. Vinginevyo, moja ya sababu kwa nini dhambi ya zinaa imekaa kanisani haishughulikiwi kwa viwango vinavyostahili, inashughulikiwa premature. Watu wamefanya makusudi, wamebebana makusudi, alafu anakuja analialia. Hakuna vitu vya namna hiyo. It is serious, is serious. Na wanatengwa na kibiblia huwa mtu anatengwa mpaka atakaporejea. Huu mtindo wa tunakutenga miezi miwili umeingia kwa sababu ya kanisa kufa. Hamna kitu cha namna hiyo, kwa sababu toba huwezi kumpangia mtu miezi kwamba tunakutenga baada ya miezi miwili huu umetubu. Je, kama hana mpango wa kutubu? Matokeo yake wanarudishwa pagani wengi sana. Mtu anatengwa, na tunapotenga tunaangalia maeneo yafuatayo. Mmoja, tunaangalia toba yake yeye, na anapewa conditions za kwanza, lazima aanze kuomba na awe muombaji na awe mwaminifu kwa kumtafuta Mungu. La pili, lazima tuhakikishe jamii inayomzunguka imemkubali ya kwamba kwa kweli huyu sasa ni mtu wa Mungu. Lakini pia kanisa lazima lifike mahali likubali mpaka litamani kuwa naye tena. Ndiyo kanuni za kutenga mtu. Sio tu mradi yuko pale kesho rudi, mradi yuko pale. Mmejaza wapagani, mtajaza wahuni huku ndani. Kutenga sio kitu cha mchezo. Na mtu akitengwa kikawaida kibiblia haruhusi kupeana mkono na wapendwa. Nataka niwape kanuni za Biblia. Lakini leo mtu ametengwa hata kwenye harusi ndio anagawa na soda. Ni utengaji gani wa kihuni? Kanisa limekwisha hili. Umesikia? Haruhusiwi kusalimia wapendwa. Na tusalimia wewe utatupa mkono wa shirika gani mwasi? Hakuna. Ndio mnayasikia leo. Kwa hiyo kutengwa kwa leo hii ni rahisi rahisi tu, kwa hiyo mtu anaona rahisi, lakini vikisimamiwa vyote kutengwa hakuna hata kusalimia. Na zamani kabisa kimsingi ya Biblia kutengwa ni excommunicate, walikuwa wanakaa nje. Hii ya kukaa ndani imeletwa na watu, wakasema sasa tukimweka nje kabisa awalau hao wanasikia sikia neno arudi. Hiyo ni imeletwa na watu. Na sasa ilipoanza hiyo Mwanzoni huko ilikuwa wanatengewa kiti chao mwishoni, na mahali pengine kilikuwa kinapakwa rangi nyeusi cha kukalia waliotengwa, ili kila mmoja akikaa akimuona pale, huyu ametengwa na alama, ili anyanyasike apate kwenye toba. Lakini leo matengwaji ndio linakaa mbele. Haleluya! Litengwaji hasa katengwa nini? Yaani leo ni vurumai, mengine ni wachungaji, tutaongea nao. Sawa jamani, mmeelewa sasa? Aha, kwa hii itategemea na hilo jambo likoje. Anaweza akafukuzwa kabisa au akatengwa. Sawa jamani, lakini itategemea mazingira ya hilo jambo. Sawa eh? Haya.
Ikitokea umepata mume au mke nje ya imani ya Pentekoste na ana maadili mazuri na yupo tayari kufuata utaratibu wote, je, ni halali kuoa au kuolewa naye? Moyoni nina amani naye.
Una amani kwa sababu umekufa.
Kaka
Nadhani tumeshalijibu. Sawa jamani, kwa sababu Mungu hawezi kukupa nje ya watoto wake Mungu. Huyu aliye nje ya hiyo, yeye sio mtoto wa Mungu, anatakiwa aokoke. Maadili yapi unayoyafuata? Tumesema namba moja iwe nini? Iko standards ni nini? Lazima kiroho muwe na viwango vinavyofanana. Sasa huyu mnafanana, hata dalili hamna, yeye imani nyingine kabisa. Kwa hiyo imani ni tofauti, misingi ya imani tofauti, fundisho tofauti. Ni sawa na nguruwe anakwenda kuoa tumbili, hasa mtafika. Kuna vitu vya namna, huwezi kukuta nguruwe na tumbili wanakaa pamoja. Natumia maneno ya kweli kweli ili uelewe. Hakuna punda na fisi wakakaa pamoja, fisi na fisi mwenzake na punda na punda mwenzake. Huyo ni mpagani na wapagani wenzake. Na wewe kama una amani naye ni mpagani, toka kanisani ukakae huko huko. Hii amani sio amani, ni tamaa. Amani gani? Kwanza amani maana yake nini? Amani maana yake nini? Maana yake amani, maana yake ni shwari. Sasa huyu asiye na Yesu, wewe uko shwari naye na wewe huna Yesu, utakuwaje shwari na mtu asiye na Mungu? Haya, hiyo kaka na dada hapo.
Kaka na dada wa kiroho wanahitajika waweje? Waishi maisha gani? Maana niliwahi kukutana na kaka mmoja anasema ananipenda kama dada wa kiroho, lakini amewahi kunikumbatia na kunikisi